Nikafika nyumbani pale, nikasikia mtoto kama analia. Ikabidi niingie ndani. Nikakuta mume wangu amelala pale kwenye sofa. Alafu akachomoa mtalimbo wake. Afu midamu ikawa inamwagika ni mingi. Alivyoniona akashtuka akakimbia chumbani. Madamu yamemwagika kwenye sofa, chini pale, yani damu zilikuwa ni nyingi. Mtoto anaendelea kulia.
Mume wa dada ambaye amekamatwa kwa tuhuma za kutoka na mwanaye. Tupo nyumbani kwake na huyu ni mke wake. Lengo kubwa kutaka kujua ni ishu kubwa ambayo mtaa huu umezua taharuki kubwa kuhusiana na baba wa miaka 35 ametoka na mtoto wa miaka 5. Tutakwenda kujua sababu gani na kwa nini aliamua kufanya hicho kitu. Tupo na mke wake hapa, atakwenda kutuambia mawili matatu ambayo tutapiga naye story. Habari yako dada?
Salama.
Habari za hapa?
Nzuri.
Pole kwanza kwa situation ambayo mpaka sasa hivi ipo na inahusiana na wewe.
Asante.
Tunataka tujue huyu baba ambaye unaishi naye ilikuwaje? Kwanza ulikutana naye vipi? Na je, wanasema kwamba sio mtoto wake halali. Sasa tunataka tujue mawili matatu kutoka kwako. Kwanza tungependa tujue jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Aisha Juma.
Aisha, kwa hiki ambacho kimetokea wewe uliweza kushuhudia vipi? Kwa sababu shahidi mkubwa ambaye umeweza kutoa haya mambo ni wewe. Ulishuhudia vipi na ilikuwaje ulivyokutana na huyo mtu wako?
Mara kwanza kabisa nilikuwa naishi na baba wa mtoto wangu. Tulikuwa tunaishi katika mahusiano, hatukuoana, ila alinipa mimba. Aliponipa mimba mimi nyumbani walikuwa wamenichoka kwa tabia zangu za umalaya. Kwa hamna ambaye alikuwa ananifuatilia. Kwa aliponipa tu mimba nikaamua tu kuishi naye.
Yaani huyu uliyezaa naye mtoto?
Ndio.
Kwa alikupa mimba ukaamua tu kuishi naye.
Nikaamua kuishi naye na familia yangu hamna aliyefuatilia, wala nilivyojifungua hamna hata aliyekuja kuniona. Kwa mimi nikaendelea kuishi maisha yangu.
Samahani nikukatishe, kuna kauli moja umeizungumza hapo ya umalaya, kauli ambayo imenishtua kidogo. Yani ulikuwa umalaya wa namna gani ambao unauzungumzia, labda ambao wewe ulianza kuupitia katika maisha yako?
Yaani mimi nilikuwa malaya, yaani mimi ilikuwa haipiti siku sijatembea na wanaume wawili watatu.
Kipindi hicho una umri gani sasa? Ukiangalia wewe bado binti
Nilikuwa na miaka 18.
18.
Ndio.
Yani ilikuwa kwa siku lazima upige, yani watu wawili watoke na wewe
Yaani wawili watatu. Nilikuwa natafuta hela.
per day. Hai. Jamani, noma sana. Yani kwa siku wawili au watatu.
Ndio, sina tafuta hela.
Sasa pole sana, umepitia mambo magumu sana. Ehe, ulikuwa unafanya mfumo gani mpaka unakutana na wa kwanza, unakutana na wa pili, mpaka na watatu? Ni namna gani hapo ulikuwa unaenda? Kwa sababu ni kitu ambacho mtu mwingine anaweza kaa anafikiria kwamba alikuwa anafanya fanya vipi yani.
Mbona ni kawaida na ni simple sana. Unaenda kwa ukitongozwa. Kwa mfano sisi wanawake hatuwezi tukapita tu sehemu umepita masaa yote hujatongozwa. Yaani kwa ukipita sehemu umeitwa, mnaelewana, mnaenda, mnafanya yenu, unapewa chako, ukitoka hapo unaenda kuoga vizuri, unakutana tena na mtu mwingine tena hivyo hivyo.
Ewe jamani, tunafahamu kwamba nyie dada zetu, yani kaswala la kuitwa ni mara nyingi. Hebu maximum kwa siku ulikuwa unaweza kuitwa na wanaume wangapi?
Hata 20.
Hiyo yani kwa siku.
Hiyo kwa siku.
Kwenye simu zenu mara nyingi sana zinajaa namba za wanaume. Hii ni kwa sababu gani?
Sasa si biashara, mtu unakuwa tayari umeshajiwekea ni biashara yangu. Kwa hiyo namba za wanaume ni kawaida tu kwa kwenye simu.
Dada, kwa kuwapanga, ulikuwa unawapanga eh?
Kawaida.
Sio kawaida, hii hatari.
Hamna Na hii ni biashara kama biashara zingine.
Ina maana wewe kwa ukienda naye unaoga zeni unarudi tena mwingine naye tena hivyo hivyo unaoga. Sasa kwa siku ulikuwa si unaoga mara nyingi
Ndio, kwa sababu gani? Huwezi ukatoka kwa mwanaume huyu ukaenda kulala tena sehemu nyingine hivyo hivyo. Sisi wanawake tuna tabia ile ya nini? Kunuka. Kwa hiyo huwezi ukawa unatoka hapa unaenda sehemu hii na uchafu ule uliotoka kwa mwanaume mwingine. Kwa hiyo ni lazima tu uoge.
kwa mpaka uoge. Haya, tuzungumzie sasa kwa kipindi hicho mpaka sasa ukafika stage sasa ukanasa kwa huyo mume wako, ilikuwa vipi?
Ni kama Mungu tu. Maana nilikutana naye kama wanaume wengine. Nikashangaa tu nimeingia naye kwenye mahusiano sasa. Ikabidi mambo yangu haya niache kwa sababu nilikuwa na mtu wangu tayari.
Ulivyoingia tu kwenye mahusiano ukaachana na hizi issue za watu nini, kuombaomba namba nini, mambo ya kurukaruka,
Ikabidi niache kwa sababu nishakuwa tayari nina mtu. Kwa hiyo ikabidi nianze maisha yangu upya mpaka pale nilipopata ujauzito. Kwa hiyo tuliishi kama miaka 5 hivi. Nipo naye kwenye mahusiano.
baada ya kuwa mnaishi kama mke na
Tunaishi kama mke na mume, lakini tatizo lilikuja pale familia yake ambapo ilikuwa hainitaki. Kwa skendo ambazo nilikuwa nazo mimi.
za nyuma.
Ndio.
Na ulikuwa noma, yani mimi mwenyewe hapa labda mtazamaji atakavyokuwa anaangalia, lakini kwangu mimi mwenyewe mpaka nimetia dosari. Unajua nimekuangalia saa sema dada ulikuwa noma yani. Yaani nafika stage watatu kwa siku mbuluzo. Ai, ulikuwa noma dada, hatari. Yani kama nimepita ku story kupata kama hizi, yani wewe da, pole sana yani mpaka umefanikiwa kuacha, yani ni jambo la bless yani sana. Hongera kwanza. Kwa ina maana familia inazingua, yani wanasema oh, huyo mwanamke ni muuni, hajatulia, kwa nini upo naye? Kwa changamoto ndo ikaanzia hapo.
Changamoto ikaanzia hapo kwamba mimi ni malaya, sio nikuaga malaya. Kwa hawawezi kunipokea kama mkwe wao. Lakini mume wangu alijitahidi sana kunipambania kwamba mimi nimempenda nini? Nimempenda hivyo hivyo japokuwa alikuwa malaya. Mimi mwenyewe najua kwamba alikuwa ni malaya. Lakini saizi ameacha. Mpaka tumefikia hapa ujue mtu ameshaacha mambo hayo na yani hayataki tena. Kwa hiyo familia yake bado ilikuwa haiamini. Ikajua bado nina mambo yale yale.
Nyingi sana wanaamini kwamba labda malimbwata vitu kama hivyo, au mnavitumia, au nawe ulikuwa tayari kwa sababu ulikuwa umelukaluka sana ukaamua kuteka moja kwa moja.
Hamna. Mimi nilikuwa najiamini. Kwa hiyo hayo mambo ni sikutaka kuyafuatilia sana kwa sababu nilikuwa najiamini na tulikuwa tunapendana na mimi na mume wangu. Kwa familia ikagoma, mume wangu akaendelea kuibembeleza familia yake ikubali.
Wakati huo mnaishi tu wawili.
Tunaishi wawili. Tulikaa muda sana kuishawishi sana hiyo familia, lakini bado
Yaani sasa nyewe mnapendana lakini mnafanya kazi ya ziada kuishawishi. Na ilikuwa inawakela vipi? Kwamba walikuwa wanakuja kila siku au kitu gani wewe kilikuwa kinawakela?
maneno yao yani mimi yalikuwa yananikera kwa sababu
Na alikuwa anafika vipi wakati nyewe mnakaa wawili au mlikuwa mnakaa kwa wako?
tulikuwa tunakaa kwetu kwa sababu huyo mwanaume alikuwa amepanga. Kwa maneno yale, unajua wazazi hawawezi wakakaa tu na kitu peke yao bila kuambia watu au kuomba ushauri kwa watu. Kwa wale watu walikuwa wanaomba ushauri na wenyewe hawezi kukaa na maneno. Kwa maneno yakawa yanazidi kufanya nini? Kusambaa kwamba mimi yule mwanamke hatuwezi kumkubali kwa sababu ya skendo zake.
Ni malaya.
Ni malaya, ikazuka malaya, malaya, malaya.
Pengine labda wewe ulikuwa labda unahitaji kufunga ndoa nini vitu kujitambulisha kwenu, labda hicho kitu labda ndio kilikuwa kinazuia labda au
Mimi kufunga ndoa nilikuwa sitaki. Mimi nilichokuwa nataka tu anitambulishe, nijulikane kwenye familia yake kwa sababu nilikuwa na kiumbe chake.
Kipindi hicho sasa, yani maneno yanazuka na bado umembebea kiume. Sasa jamani, mbona hawana shukrani sasa? Kumbe ulikuwa umefanya mpaka jambo la kumwaminisha kwamba niko tayari hata hivyo.
Hawakutaka kuelewa, huenda hata hawakuamini kwamba ile mimba ni ya kijana wao.
Huenda kweli kwa sababu na wewe ulikuwa too much yani. Yani wanaume watatu siku moja show show. Lakini kama ulikuwa unatumia zana hakuna kinachoharibika, si ndio?
Unatumia zana, utashindaje kutumia zana kwenye mambo kama haya?
Kweli jambo la muhimu sana, kwa sababu ukijitambua mwanamke unatumia zana hata ndoto zako kufikia, japokuwa kuna watu wengine hawaamini katika zana. Ni jambo la heri sana, ulikuwa unafanya vizuri sana, hongera kwa hilo.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo ikaweje sasa mpaka hapo sasa ambapo mzozo sasa ukaisha vipi sasa hapo na huyo mwanaume wakati wazazi hawataki, alafu wewe na mume wako mnapendana, ilikuweje sasa hapo?
Tuliendelea kuishi hivyo hivyo kibishi. Tunaishi lakini maneno yaendelea kuzuka. Mpaka ilipofika hatua wazazi wake sasa mwanaume wakaamua kumtafutia mwanamke mwingine huyo mtoto wao.
Yaani wenyewe wakaamua kumtafutia
Mwanamke mwingine.
mwanamke mwingine.
Kwa mwanaume alikuwa hataki, lakini familia ilitumia nguvu sana mpaka ikaamua kumwambia kama huwezi kumuoa huyu mwanamke, tunakutoa kwenye familia yetu. Yaani tutakuwa tukutambue. Kwa mwanaume naye hapo akaona yani akose familia kisa mimi. Basi ikabidi afate mambo, ushauri wa familia yake. Kwa mimi nilikuwa sina jinsi.
Kwa ina maana wakati amefuata wewe, wakati huo akawa amekuondoa sehemu ambayo mlikuwa mnaishi, au ulipanga wewe?
Pale alikuwa amepanga yeye. Kwa mimi alivyoniambia tu hivyo ikabidi tu niondoke, nikajua tu huyu mtu hana msimamo na mimi. Japokuwa amevumilia muda mrefu na akati familia yake inanikataa, alikuwa bado yupo na mimi, lakini kwa hili nikajua tu huyu hana msimamo.
Au wazazi walikuwa wamemchagulia pale ambapo walijua ndo udhaifu, yani ambapo alipapenda, sababu kwa wanaume kwa watoto weupe hey.
Hamna. Ye
Waja kuzidi, labda wewe ukijitathmini, labda alikuwa tayari amekuzalisha, au sababu ilikuwa labda wewe ulikuwa tayari mjamzito. Sababu wanaume wana tabia moja hivi, mtazamaji atanisaidia. Wanaume anakupenda sana pale mwanzoni hajakupata, lakini vile vile mapenzi yanavyokolea pale unapokuwa labda tayari amekupa kibendi nini, sometime upendo unakuwa unapungua. Huenda labda ilikuwa hivyo ukifikiria kwa upande mwingine, kwa sababu mmeishi muda mrefu, lakini pale ambapo ulikuwa katika hali hiyo ndo akaanza kufanyia kweli hivyo. Wewe unahisi vipi?
hamna, mimi sidhani kama hiyo ni issue kubwa. Mimi najua tu yeye hana msimamo. Huenda familia yake ilivyomwambia hiyo kauli kwamba sijui watamtoa kwenye familia, sijui hiyo nahisi. Kwa sababu kama mtu aliweza kunivumilia mimi tangia nina mimba, angekuwa kuniacha angeniacha wakati bado ni mjamzito. Maana wanaume wana kawaida hiyo. Ukiwa mjamzito, ukiwa umejifungua, wana tabia hiyo ya kwanza kuhangaika hangaika. Lakini yeye alinivumilia, kwa mimi nikajua tu hii issue ya familia hii hata sio hayo mambo.
Ni kweli kabisa mtazamaji, mambo kama haya ambapo watoto wanashindwa kupata haki zao, lakini vile vile inapelekea ukatili kwa watoto, kwa sababu huu sasa kinachofanyika au matokeo ya baadaye yanayotokea ni ukatili kwa watoto. Watoto wanakwenda kuto kupata stahiki zao au wanakwenda kufanyiwa ukatili. Kwa upande mwingine, tukijifunza kwa historia dada yetu aliyopitia kwamba pia wazazi ambao kama wakwe wanachangia kupelekea ukatili, kwa sababu tayari watu mnakuwa mmeishi katika familia, lakini wazazi wanakuwa wanakatisha swala kama hili. Kwenye jamii zetu jamani, matukio kama haya yapo na mara nyingi sana yanapelekea ukatili. Sasa tunakuja kuona mtoto mpaka kuja kufanyiwa ukatili kama huu, lakini hii yote imepelekea misukosuko ya mapenzi, malavidavi, yanapelekea ukatili. Mashirika mengine kama World Vision tunaona yanapigana na hivi vitu kwenye jamii mbalimbali, lakini kutoa elimu hii yote inapelekea ukatili wa kijinsia, lakini vile vile kuasili watoto, ukatili kwa watoto mpaka kufikia tamati sasa yanakuwa yanatokea mambo kama haya. Pole sana dada yetu. Ilikuwaje sasa baada ya hapo sasa kutoka kwenye hiyo stage sasa wewe sasa kuachana naye kurudi nyumbani, sasa umerudi ukaendesha vipi maisha wewe kama wewe?
Nilirudi nyumbani kwetu wakanipokea japokuwa kishingo upande. Nilirudi na mtoto wangu akiwa na miaka 4. Alikuwa ni binti wa kike.
Ina maana muliishi mpaka akafikisha miaka 4 ndio ukaamua kutoka.
Ndo nikaamua niondoke kwake niende tu nyumbani. Baada ya hapo ikabidi tu nitafute tu kazi yote ya kujiegesha kwa sababu nilishakuwa tayari na mtoto ananitegemea.
Ikabidi niombe kazi kwenye mgahawa.
Wakati huo mtoto wako ni mdogo, miaka 4.
Ni mdogo ana miaka. Kwa nikawa nafanyia pale, nilifanya pale kama miezi 6 hivi. Unajua tena wateja wa kiume wanakuja pale.
Kipindi chote unaishi na mtoto wako vipi? Kuna pesa yoyote alikuwa anakutumia huyo mume wako?
Yaani hamna ambacho alikuwa na, yaani hata mawasiliano nilikuwa siwasiliani naye. Yaani tangia alivyooa tu basi.
Kumtumia hata message? Mtoto anaumwa nini ukau?
Mimi siwezi kufanya hicho kitu kwa sababu yeye ndo anajua nina mtoto na anajua mahitaji ya mtoto ni yapi. Kwa hiyo ilibidi ndo angekuwa anafanya kila juu chini ananitafuta. Sasa nikaona mwenzangu yupo kimya, mimi nifanye.
Kwa nini usinge labda kuchukua labda utaratibu wa kwenda ustawi wa jamii kwamba bwana mimi mtoto, kwa sababu hayo mashirika yapo. Kuna wanawake wengine mnashindwa kufanya hivyo, kuchukua hatua kwenda ustawi wa jamii, kwenda kudai haki za mtoto, hata kama wewe hutaki labda kile kitu labda hivyo kwamba utake stahiki zako, lakini kuna ustawi wa jamii kwa ajili ya mtoto. Maendeleo ya mtoto ni majukumu yenu wote wawili. Wewe vipi, ukulifikiria hilo swala? Na kama ulifikiria basi ulijaribu kwa kiasi gani?
Mimi hilo swala sikulifikiria kwa sababu ningelifikiria huenda hata hiyo kazi ambayo nilienda kuomba nisingekuwa nafanya. Mimi najiamini. Kama hapo mwanzo nilikuwa naweza kujilisha, kujivalisha mwenyewe, mtoto hawezi kunishinda.
Mwanamke akiwezesha na wewe.
Yeah.
Kwa ikaweje kazi ya mgawani, changamoto ndo ukaanza kukutana nazo vijana?
Jana hao bwana wakaanza sijui mara, lakini mimi sikutaka tena kufanya hayo mambo kwa sababu uwezo wa kufanya nilikuwa nao, lakini nikifikiria kwamba nina mtoto, hamu yote inakata. Kwa kuna kijana mmoja akaanza kuwa anakuja pale kimazoea, sio alikuwa amenipenda, hata mimi sikuwa namuelewa. Akija pale nipe chakula nampa.
Kawaida hiyo boda boda, kama sio boda boda. Hiyo kawaida, sehemu za migawa ndo wanakopata wake sasa huko.
Kawa anakuja pale mara anaagiza chakula, chenji inabaki ananiambia baki nayo. Mara anaagiza chakula ananiambia na wewe utakula, analipa hela za watu wawili.
Wakati wewe ndo muuza chakula.
Wakati mimi mwenyewe ndo pale sasa ndo nafanyia kazi. Kwa nikajua tu huyu ana shida na kitu fulani. Tulikaa muda mrefu sana mpaka kuja kumkubalia huyo mtu.
Kwa ina maana anakupa hivyo lakini anakueleza anakupenda.
Kupenda na kupenda, unaelewa mtu hawezi akawa anakulipia vitu bure tu.
Kwa ina maana alikuwa akwambia nakwambia.
Ananiambia.
Nikajua labda ukajiongeza, sababu kujiongeza wewe si
Hamna, alikuwa ananiambia. Hakuchelewesha, akawa ananiambia.
Need you. Chelewe kusema kumpenda na mtoto, nakwambia ukipenda huu apenda na boga lake. Mtoto vipi alikuwa mfagilii?
Ko mtoto asingeweza kufagia kwa sababu mtoto nilikuwa namwacha muda wote nyumbani. Kwa hata muda huo kuna nila alikuwa anajua tu nina mtoto. Kwa hiyo utakuta tu anaagiza kama kitu mpelekee juisi, mpelekee sijui hivi hivi nguo nimemnunulia. Hicho tu, lakini mtoto kukutana naye ilikuwa ni ngumu kwa sababu nilikuwa namwacha nyumbani.
Alikuwa anashindana nani?
Alikuwa anashinda na bibi yake.
Kwa hiyo ina maana ulirudisha majeshi nyumbani, lakini kwa unajitegemea kwamba bibi ana uwezo, wewe ndio unapambana.
Nisingeweza tena kuanza kuwasumbua wazee tena. Nirudi nyumbani lakini kwa kujitegemea mimi mwenyewe.
Kwa unapambana.
Nikaa napambana mpaka nilipokuja kuolewa sasa na huyo bwana.
Kwa ina maana sasa huyo jamaa zile 2000 nini 5000 nini kula na wewe nini zikakushawishi ukaingia kipengele kingine.
Sio zilinishawishi hizo hela, kwa sababu hizo hela mimi ningeamua kuzitafuta ningezitafuta na ningezipata muda ninaotaka mimi.
Penda kwanza.
Na uvumilivu alikuwa nao.
Kwa ulikuwa unampima yani.
Kwamba huyu ana uvumilivu kiasi gani?
Jamani watazamaji, takiwa tuwe wavumilivu. Tunajifunza kitu kwamba unapovumilia, so tu wiki moja siku moja umempa 10,000, njoo basi geto, kama hauji poa basi nikaushie nini. Jamani unavumilia. Hapo tunajifunza kitu uvumilivu. Tunapata picha kwamba ukivumilia mwanamke kuna siku utavuna tu, hata akila milioni poa tu, mlie mingo.
Pole sana bwana. Ehe, baada ya hapo mambo yakapita nini, itabidi ukubali uishi naye.
Ikabidi niishi naye, naye alikuja nyumbani akajitambulisha. Kwa hiyo nikaanza kuishi naye. Na yeye alikuwa anafanyia garage.
Alikuwa anafanya kazi gani?
Kwa hiyo ikabidi nifungue kama kiduka fulani kama kigenge cha kuuza vitu vya nyumbani. Na mtaji alinipa ni yeye.
Mtaji.
Kwa hiyo tukaendelea kuishi. Hapo mwanangu sasa ndo anaenda kufunga miaka 5.
Miaka 5. Kwa ina maana sasa mkaanza, ukatoka kwa bibi, kwa mama yako, ambapo sasa ukaanza kuishi naye, mkaanza kuishi kama familia watu watatu. Kuna mazingira fulani vijana wanapenda sana kuishi, wanaishi maisha ya ghetto, maisha ya chumba kimoja hicho hicho sebule nini, ndio ambao mlianza nao au mlianza kuishi katika maisha gani? Ambao mwanaume huyo akaanza kupeleka kuishi
Sisi tulianza chumba na sebule.
chumba na sebule. Kaishi nini?
Tukaanza kuishi, tukaishi.
Unaona mtoto sasa, hapo ndo tunakuja jamani, moyo unauma. Moyo unauma sehemu ambapo naenda kuuliza, kwa sababu japo kuwa ni mtoto mdogo, watoto wanapenda, kuna kitu fulani kama umebahatika kujaliwa watoto, watoto wanapenda ile aite baba, nitaenda kusema kwa baba, na yule ni baba wake wa kambo. Je, ilikuwaje mtoto alikuwa anamuita baba kama kawaida, na baba alikuwa anaipokeaje ile kuitikia?
Mwanangu nilimfundisha vizuri tu. Kwa alikuwa ana uzito sana kwanza kusema sio amuite nani. Alikuwa anamuita baba tu kama kawaida.
Na baba vipi, kwa jinsi ambavyo ulikuwa unachungulia jicho la tatu kumtazama mwitikio wake?
Alikuwa anaitika lakini sio, yani sio kama ile mtu anapenda kuitika kwamba.